Wala msinung'unike, mkaharibiwa naye muharabu, enyi ndugu, roho ya kunung'unika haiwezi fanya kitu, tena anung'unikaye azidi kuharibika.
Haribiwa na muharabu, kunung'unika huwezi kitu, nung'unikae taribika.
Nao wanung'unika, wanazidi kwenda mbele, nawe unung'unikaye tazidi kuharibika.
Waenda mbele nung'unikae waharibika, taribika,
Amani taharibika, baraka taharibika, uzima taharibika, mwishowe ni jehanamu.
taribika, taribika, ni jehanamu. Wanung'unika
Kunao wanung'unika, wanazidi kwenda mbele, nawe unung'unikaye tazidi kuharibika.
waenda mbele, nung'unikae waharibika, taribika,
Amani taharibika, baraka taharibika, uzima taharibika, mwishowe ni jehanamu.
taribika, taribika, ni jehanamu.
Hata ukaona nini, hata usikie nini, wewe
Sikie nini, we furahia likufanyia, na hali
furahia lile Mungu alikufanyia. Ukiwa na hali hii, utaenda mbele sana, utaishi na amani, utaishi na baraka.
taenda mbele na amani na baraka. Kaona nini, sikie nini, we furahia likufanyia, na hali
Hata ukaona nini, hata usikie nini, wewe furahia lile Mungu alikufanyia. Ukiwa na hali hii, utaenda mbele sana, utaishi na amani, utaishi na baraka.
taenda mbele na amani na baraka. Kaona nini, sikie nini, we furahia likufanyia, na hali
Hata ukaona nini, hata usikie nini, wewe furahia lile Mungu alikufanyia. Ukiwa na hali hii, utaenda mbele sana, utaishi na amani, utaishi na baraka.
taenda mbele na amani na baraka.
Hebu tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi. Tumpigie makofi ya nguvu. Pigieni makofi. Makofi ya nguvu ya wanakwaya pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi nzuri sana.
It's a very good work.
Kazi ya kutia moyo watu.
Work of encouraging people.
Kazi ya kutayarisha watu
Work of preparing the people so that they may hear the word of God.
ili wasikie neno la Mungu. Kama nilivyosema, ukifurahia ile kazi ya kwanza ile, ya pili utaifurahia, hata ile ya tatu utaifurahia.
As I began saying, if you rejoice, the first work, and the second one, you're also going to rejoice. You're going also to rejoice that.
Na leo ni siku ya Jumapili.
And today being a Sunday, a Sunday
Siku ya Jumapili si siku ya kawaida tu, uichukue kama siku ya mazoea.
is not an ordinary day. Not take it as an ordinary day.
Ukisha kutoka kule nyumbani, mawazo uliyokuwa nayo huko, ukifika pale kwa geti, yaachie pale pale.
Once you come from your home, all the thought that you had there, when you reach at the gate, you just leave the thoughts there.
Ulikuwa na shida gani?
You had whatever problem or whatever problem you had, the answer is here.
Ulikuwa na matatizo gani? Jibu lake liko hapo. Unakuja ukijua jibu ya yale yote yanayonisumbua,
So you're coming here knowing the answer of all that are giving me trouble.
naenda kulipata huko niendako.
I'm going to get them where I'm going.
Kwa hivyo unatakiwa ufurahi.
So you need to rejoice.
Ukisha ukanyaga tu ili boma la kanisa,
Once you step on here, The compound of this church, you begin rejoicing, knowing that all problems which are in your heart, the answers are here.
uanze kufurahi ukijua shida zote ambazo ziko katika moyo wako majibu yake yako hapa. Lako sasa ni kusikiliza, kumpa masikio mhubiri,
So what you have to do is just listen. Give your ears to the preacher and listen.
usikilize, maana ana neno si lake yeye, la kutoka kwa Mungu, jibu ya kila tatizo la kila mtu.
Because he has a word, not his own word. It is a word that comes from God. It is an answer to every complication within anybody.
Neno alilonalo maanake ni jawabu la matatizo ya watu.
The word that he has, that is an answer of all the problems of people.
Yule anajibiwa, yule anajibiwa, yule anajibiwa, yule anajibiwa.
That one is answered, that one is answered, and that one is answered. And that one is also answered.
Ukitoka hapa kila mtu amepata jibu lake.
You come from here, everyone has got his answer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja alikuja kwa mashauri,
When came here to be counseled, whenever he comes, in the churches branches there,
kila akija huko makanisani huko anasema ya injili mlinihubiri mimi peke yangu.
he says that you are preaching about me alone.
Alafu mimi namwambia nilihubiri kanisa, si wewe peke yako, kanisa zima ndio ilikuwa nalihubiri.
And then I tell him, we are preaching to the whole church. It's not you alone. It is the whole church. I was preaching the whole church.
Maana ni kuonyesha sasa wewe peke yako ndio umepata neno lako,
That is to show that you are the only person who have got your word.
wote hao hawakuhubiriwa leo, wewe peke yako ndio umehubiriwa.
All of them, they were not preached. Maybe it's only you who have got your word.
Namwambia nilikuwa nahubiri kanisa, sasa wewe umepata lako, lakini sikukuhubiri wewe peke yako.
Then I told her, I was preaching to the whole church. So you have got your word, but I didn't preach about you alone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kesho kutwa akija anasema hivyo tena,
Next day he comes, says the same thing again.
ya injili wa nini yangu mimi tu.
The gospel was only for me.
Sasa mbona useme mengine?
So why don't you say some other things?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ibada ni kitu cha muhimu sana, ni jibu la kila mtu ajaye hapa.
This service, something very important. It is for anybody who is here.
Yule anakumbusha maneno yake, yule anakumbusha maneno yake.
That one is touching him, and that one is also touching his one.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule anakumbusha maneno yake.
And that one is also touched.
Pengine alienda akafika mahali akafunga break, hata kwa kutumikia Mungu akafunga break.
Maybe you went and you've reached a point, you braked. You wanted not to serve God, so you braked.
Akifika hapa linamngojea hapo hapo.
So when you reach here, there is a word waiting for you here.
Yeye si mgonjwa, haumwi na mwili, lakini amesahau, anakumbushwa.
You are not sick. Nobody, no place is aching. But then you are forgotten. Then you are reminded.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni mgonjwa angelala kitandani huko, lakini ni mzima, ile ni mgonjwa, amesahau.
Maybe if you are sick, you will be sleeping in your bed. But you are all right. But you are sick, you are forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwa kuwa amesahau, anakumbushwa, anafufuka kule ndani, anaanza mbio tena kumfuata Mungu wake kwa zile kazi alizokuwa nazo.
So because you are forgotten, you are made to remember, and then you revive in your heart. You begin running again, following your God for the work that he had before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa.
So we are so grateful, and I believe our coming is not in vain.
Naamini kule kuja kwetu si bure, ni faida kwa ajili ya mioyo yetu
It's a profit for the benefit of our heart, for the benefit of our bodies.
na mili yetu pia. Neno liko tayari, jibu la kila mtu.
The word is ready. The answer to everybody.
Yule anajibiwa jibu lake, yule ana matatizo yake, yule anatafuta kazi hapati, jibu liko hapa.
That one is given an answer, and this one is also a complication, and that one is looking for a job. You don't get it. The answer is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Letu ni kusikiliza, kumpa masikio mhubiri.
What you have to do is to listen. You give your ears to the preacher.
Ukitoka hapa umeshapata jibu lako, unaenda nyumbani na amani.
When you come from here, you have got your answer. You go home with a lot of peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusimpotezee wakati mhubiri.
So let us not waste time. The preacher, I am not the preacher.
Mimi si mhubiri, namkaribisha mhubiri.
I'm just welcoming the preacher.
Kwa hivyo nikichukua wakati wake nitakuwa nakosea mbele za Mungu.
So when I take his time, I will be doing a mistake before God.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena nasi.
So let us bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji. Baba, ninakushukuru kwa sababu Bwana umetuleta ukiwa na kusudi la kutuokoa roho zetu Bwana. Ninakushukuru Baba kwa sababu naamini Bwana umetuleta ukiwa na kusudi njema. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, tulia mahali ulipo.
So become where you are. Become where you are.
Mungu anakuja pale pale, Mungu anakutembelea hapo ulipo.
God is coming right there. God is coming before you there.
Karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome. Come and minister to us.
Sisi tunangojea lile neno ambalo umepewa, utuambie, unene na sisi kiasi kile Mungu atakachokuwezesha.
We are here waiting for the word which you have been given. You tell us, talk to us, then the limit that God will enable you. So welcome, Pastor.
Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Ni Jumapili njema.
It is a good Sunday.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the Founder Mother has made us congregate together.
Tumelindwa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
We have been secured by the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Tumeokolewa na kila kizuizi cha kuwa tusije pamoja.
We have been made to escape from every hindrance that would stop us from coming together.
Tumetiwa nguvu kuinua miguu yetu mpaka tumefikishwa hapa mahali
We have been strengthened, lifting our legs up preaching here
mbele za mtumishi wake
before the servant of God,
ili kusikiliza na kukumbushana yale yeye anapewa kila siku.
so that we may listen and reminding each other of what is given every day.
Tuna mengi tu ya kukumbushana
There are so many things we can remind each other
ambayo yeye hupewa kila siku
which is given every day, and we have heard them.
na tumeyasikia, lakini Musa akaambiwa uwakumbushe watu wangu kila Sabato.
But then Moses was told, remind my people every Saturday these words.
Maneno haya ni ya wokovu, lakini mwanadamu ni rahisi kuyaacha.
They are of salvation, but human beings easily forget them.
Ndio sisi twaja mbele ya mtumishi wa kila wakati
That's why we come before the servant of God every time, reminding each other.
kukumbushana. Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutupa wiki ya amani
We thank the God of the founder for giving us a peaceful week
mpaka tumeona asubuhi ya leo.
until we have seen this morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema, yeye haachi kulitimiza neno lake.
God is good. He does not stop fulfilling his word.
Alisema msiache kukusanyika pamoja.
He said, do not stop gathering together.
Ndio maana alitutia nguvu kuja pamoja.
That's why he strengthens us coming together.
Vizuizi viko vingi, lakini ametukinga navyo vyote
There are so many hindrances, but he has made us to escape from all of them until we have been brought.
mpaka tumeletwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ili tujifunze, tuonyane kama Roho atakavyo
So as to learn, we warn each other according to how the Spirit will guide us through his servant.
kupitia na mtumishi wake. Mimi ni chombo tu, ndugu yenu, si kwamba nastahili kusimama hapa.
I'm just a vessel. I am your brother. It's not that I'm worth standing before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana Mungu hutumia chombo chochote kile.
Because God can use any vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
So,
Mzungu
servant of God Emmanuel K. Mzungu is together with us.
yuko pamoja nasi. Yeye hakosi salamu kila wakati.
He does not miss greeting us every time.
Amen.
Amen.
Maana tuko hapa kwa maombi yake.
Because we are here through his prayers.
Tumetiwa nguvu kwa maombi yake.
We have been strengthened by his prayers.
Tunaona kulindwa kwa maombi yake.
We are seeing that we are secured because of his prayers.
Kwa hivyo yeye amewasalimia sana katika jina kuu la Bwana Yesu.
So, he has greeted you in the great name of Jesus Christ.
Salamu nyingi sana kutoka kwake.
Lot of greetings from him.
Salamu nyingi kutoka kwake.
Lot of greetings from him.
Salamu nyingi kutoka kwake.
Sort of greetings from him.
Amen.
Amen.
Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving those greetings.
Pengine leo mmeshangaa
Maybe today you are surprised
kuona mwanadada anasimama hapa.
seeing that a sister is standing before you.
Ni miaka mingi imepita.
It's for many years gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tulitangaza hapo nyuma, tunaomba waimbaji wajitokeze,
That's why we announced that we want the lead singers to come forward, because the work is expanding.
maana kazi imepanuka. Haya, Mrabu amepatwa na msiba.
At one night, Rabu is bereaved.
Nashon naye alikuwa hakuweza kufika mapema.
The nation was not able to come here early.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia history, najua Mrabu hataweza.
Then I told his story. I know Murabu will not manage.
Sijui Nashon naye yuko karibu, kama yuko karibu.
I don't know whether Nation is nearby.
Kuna mwanadada hapo aliomba kuimbisha, mwambie aimbishe.
If he's not, there is one sister there who requested to sing. You just give her, go ahead to sing.
Na wako vijana humu pia, wako vijana wengine humu.
There are so many other boys also want to sing.
Usione umeachwa,
Don't see that you are left behind.
iko siku utakuja imba.
There is a day you'll also be given a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
na Mungu akamtia nguvu, maana si yeye, ni kazi ya Mungu.
And God has strengthened her. Because it's not her, it is the work of God.
Kazi ya Mungu ukiifanya ukijua si wewe, ni Roho ndiye anatia mtu nguvu,
If you do the work of God, and knowing that it's not you but the Spirit of God, then you'll be able to do it.
basi utaifanya. Lakini ukiifanya kwa kujihadhari,
But if you do it with a lot of care,
sije watu wakaona umekosea, sasa wao watafuta utukufu wako wewe.
or lest people see that you have gone outside, so you are looking for your own glory.
Lakini ukijiweka roho, ukijiweka huru, Roho akutawale,
But if you put yourself free for the Spirit to use you, and in your heart you know that you cannot do anything, so God assist me not to be an offense,
na moyoni wajua mimi siwezi kitu, Mungu nisaidie nisiwe kwazo, na kule moyoni unajihesabu mimi si kitu,
and in your heart you consider yourself as knowing nothing, then God will use you.
Mungu atakutumia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumepata mwimbaji mwingine.
So we have got another singer today.
Naamini kila mmoja amesema ni sawa.
And I believe every one of you has acknowledged.
Haleluya.
Hallelujah.
Si yeye, ni Roho amtia nguvu.
It is not her, but the Spirit of God strengthening her.
Hakuna cha kujivunia hapo.
It's nothing to be proud of there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mwimbaji, mimi husema wanakwaya wote ni waimbaji.
Even you can also sing. I normally say all choir members are singers.
Ni woga tu ndio huzuia mtu asifanye kazi ya Mungu.
It's only maybe they are worried or they are scared.
Na woga waja kutoka wapi?
And where is this worry coming from?
Waogopa kwani wewe ndio utafanya hiyo kazi na Roho wa Mungu.
Fearing. Are you the one to do the work of the Spirit of God?
Mtu anayeogopa huwa anataka sifa zake.
If somebody who is fearing is because he wants his own glory.
Anajihadhari watu wasije nikawakosea.
You are worried because maybe you say, I don't want to go wrong.
Amen.
Amen.
Neno kujihadhari kukiweko ni kwamba watafuta utukufu wako.
If you have a lot of caring, that means you are looking for your own glory.
Lakini ukijua kazi yoyote
But if you know that for any work
inayopendeza huwa si wewe umefanya, ni Roho wa Mungu anaye.
which is pleasant, it is not you having done it, but the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata wewe uliyedai usione umeachwa, iko siku itatokezea,
So if you also requested, do not think that you are left behind. There is a day that you will be given a chance.
ujiweke tayari, maana kazi ya Mungu ni masaidiano.
You prepare yourself. Because the work of God, you have to assist each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumeletwa
So we have been brought
mbele za mtumishi wake.
before the servant of God.
Tulikuwa na neno kujali.
We heard that word caring.
Unaweza kuona mtu hufaulu mambo mengi,
You may find that you are not successful in many things
maana uko peke yako,
because you are alone.
una hekima nyingi ya kufanya mambo yako,
You have a lot of wisdom doing your own things,
lakini hujali neno la mwingine.
but then you don't care the word or an opinion from another person.
Una ujuzi mwingi wa kufanya mambo yako,
You have a lot of knowledge of doing your own things.
hata wajihisi utafaulu lile na lile na lile na lile,
In fact, you feel that you'll be successful there and there,
lakini huna kujali neno la mwingine, huna kujali mawazo ya mwingine.
but you don't care the opinion from another person. You don't care the opinion of other people.
Katika mambo yako haya unayofanya,
In all those things that you are doing, you want to succeed in that
kutafuta kuokoka kwa lile na kutafuta kuokolewa kwa lile,
and looking to be saved from that.
huna kujali wazo la mwingine.
You don't care an opinion from another person.
Amen.
Amen.
Ndio siku moja wana wa Israeli
That's why one day the Israelites,
waliona kanisa lao limekuwa ndogo,
they saw that their church was small.
wakaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha,
So they went to the servant of God, Elisha.
wakasema twakuomba twende pamoja wewe,
Then they requested him that we should go together and cut wood.
tukakate miti. Akasema nendeni,
Then he said, you just go.
maana walienda na lugha ya kumwamuru.
Because they went there with a commanding language.
Akasema nendeni mkakate miti.
Then he said, you just go and cut the wood.
Mmoja akashangaa, na mbona pastor tumemwendea tunamwambia twende tukakate miti,
Then one was surprised. Why have we gone to the pastor? We are telling that we go together and cut the wood.
kumbe hiyo lugha si ya heshima.
And that language was not honorable.
Mmoja akajali kurudi akasema,
So anyone was careful, came behind and said, we are beseeching you that we go together with you.
twakusihi twende pamoja tukakate miti, maana kanisa limekuwa ndogo.
We go and cut the wood because our church has become small.
Haleluya.
Hallelujah.
Twakusihi twende pamoja.
So we beseech you that we go together.
Mmoja akajaliwa kujali
So one was unable to care
kwamba mbona mtu wa Mungu
that why is that the man of God,
roho yake haikuwa radhi kwenda na sisi.
his spirit was not together with us to go together.
Yaweza kuwa hii lugha hii tuliyoitumia si nzuri,
Maybe the language that we use is not proper.
twende tukakate miti,
That let us go and cut the wood because the church has become small.
maana kanisa imekuwa ndogo. Basi kanisa imekuwa ndogo, tulikaa kamati wapi?
Yeah, the church has become small. Where did we sit as a committee and we advised each other
Tukashauriana, hata mwaja kuniamuru twende.
until you are coming now to command me that we go with you?
Amen.
Amen.
Walipoondoka hatua kidogo, mwingine akawaza, lakini ndiyo amesema nendeni, lakini je, peke yetu tutaweza?
So when they went a distance, one thought, but truly he has told us to go. But are we going to manage it alone?
Huko tunakoenda ni porini.
Where we are going, we are going to the forest.
Mwingine anaweza pata ajali akajikata panga, kuna chatu na nyoka huko,
Once maybe can get an accident, maybe cut himself with a sword, or there are snakes there, pythons,
na muombaji amekataa kwenda na sisi.
and the prayerful man has refused to go with us.
Mwingine akajaliwa kujali,
So one was unable to care, the spirit of caring.
roho ya kujali, wakarudi akasema, baba, twakusii, twakusii twende pamoja, twakusii.
So he came back. He said, Father, we are beseeching you. We are beseeching you that we go together with you.
Akasema haya, twendeni.
Then he said, I agree, let us go now.
Amen, twendeni.
Amen. Let us go.
Wakaenda pamoja porini kukata miti, baharini Yorodani huko.
So they went together in the forest to cut wood, in the sea Jordan.
Mmoja ameazima shoka, si lake, amefanya kuliazima.
One had borrowed a metal piece of iron. It was not his, but he had borrowed that piece of iron.
Bahati mbaya alipokuwa anakata mti kwa
Unfortunately, when he was cutting that wood,
likachomoka ile chuma kile kikazama ndani ya mto,
that piece of iron fell inside the waters.
na mto wa Yordani una kina kikubwa,
And River Jordan was very deep.
chuma cha shoka kikazama ndani.
Now that piece of iron went down.
Haya, wangekuwa peke yao,
Okay, if they were alone, they had left the prayerful man.
muombaji wamemwacha, ingekuwa ni deni, shoka limepotea.
That would now be a debt. The piece of iron is lost.
Lakini kwa sababu walienda poreni na muombaji wako naye,
But because they went to the forest together with the man of God,
shoka alikupotea.
then the piece of iron never got lost.
Amen.
Amen.
Yule ambaye shoka limechomoka
That one who was holding that axe went to the servant of God,
akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha kumwambia, baba, huku analia machozi, shoka limeanguka na shoka hili tumeliazima hili, na huyo mwenye nimeazima shoka lake huyo, sijui nitamwambiaje.
told him, Father, while he was weeping, that piece of iron has fallen down, and we had just borrowed that piece of iron, and that person who I borrowed from, I don't know how I'm going to address him.
Akasema atwende.
Then he said, let us go.
Maana kwa kujali, kutambua mtu wa Mungu, twaendaje vitani peke yetu?
Because of caring, you recognize the man of God. How do we go fighting alone?
Nafanyaje mambo yangu haya peke yangu?
Then how do I do all my works alone?
Na mawazo makubwa kweli ya maendeleo, lakini huna neno la mtu hapo ndani.
Really have a very high thoughts of development, but then you do not have the word of another person in you.
Ndio maana hufaulu, waingia hasara kwa mambo mengi.
That's why you're not successful. You are going into losses in many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipoenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, baba, shoka limeanguka hapa
So when they went to the man of God, Elisha, Father, that axe has fallen down,
na kina kile, hata bado maji inazunguka kinazidi kwenda ndani.
and that depth, in fact, the water was still rolling there. So that piece of iron was still going down.
Amen.
Amen.
Akaenda, wanatazamia aombe maombi makubwa,
He went. They expected him to pray a very long prayer.
wanatazamia waombe maombi makubwa,
Expecting him to pray a very long prayer.
maana chuma kimezama, kinastahili maombi ya kutoka jasho,
Because that piece of iron has sunk. So they need prayers of sweating.
maombi mazito hata ya kufunga,
A very long prayers to bind.
pengine siku 10.
Maybe for 10 days.
Lakini yeye akasema kimeanguka wapi?
But then he said, where has it fallen?
Akamwambia ni hapa, hata siwaona maji bado inazunguka,
They said, that piece of iron has fallen here. See, the water is going round.
kuonyesha akijafika huko kabisa ndani.
Showing that this piece of iron is still sinking.
Oh.
Okay.
Wamesimama kando, wanangoja waambiwe fungeni macho
So they were standing away from there. They waited to be told, close your eyes,
tuombe Mungu wetu.
that we pray to our God.
Wakamwona anaenda porini,
But they saw him going to the bush, and then he was standing behind.
anageuka nyuma, anachukua kijiti kikavu tu,
Then he took a dry piece of wood,
kijiti chembamba tu akakata.
just a thin piece of wood.
Wakamwona anaweka pale kwenye maji.
Then they saw him putting it there.
Amen.
Amen.
Maji yakaanza tena kuzunguka huko.
While the water was still going round,
Tarajia aombe, lile afanyalo ni tofauti kabisa,
we are expecting him to pray, but he's doing a very different thing altogether.
ni tofauti kabisa.
A very different thing.
Lile afanyalo mtumishi wa Mungu huyu ni tofauti na matarajio yao, lakini wakaangalia, wacha tungoje mwisho.
The thing the servant of God was doing is very, very different from the expectations. But then they said, let us wait until the end.
Haya maji yakaanza kuchemka tena.
Okay, the water began boiling again.
Kumbe kilikuwa chaenda kikageuzwa river, sasa kuja juu.
So it was sinking, but then it was turned now.
Mwajua shoka ninyi,
You know, a piece of iron that acts.
na chuma hakielei kinaenda ndani.
And that Piece of iron was sinking.
Lakini neno la Mungu lina uwezo.
But then the word of God has power.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa maombi, ikafanya shoka linakuja juu mpaka likaja linaelea, linaelea sasa.
Not through prayers, that it made that piece of iron to begin floating until it came up floating.
Wakaanza kufurahi.
Then they began rejoicing.
Amen.
Amen.
Akaambiwa okota shoka lako.
Then they were told, okay, now take your piece of iron.
Eh?
Yeah?
Shoka si hiyo, chukua.
That is the axe now. You can take it.
Chukua shoka lake.
He took that piece of iron.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu lina uwezo
So the word of God has power.
litokalo kinywani mwa mtumishi wake,
The word that comes from the mouth of the servant of God, that comes from the mouth of a prophet.
litokalo kinywani mwa nabii. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wewe Mkristo ndani ya kanisa
And you are a Christian inside the church, but there are so many weaknesses.
lakini manyonge ni mengi, wewe huna kujali yale unayoongozwa nayo.
But you don't care what you are guided in.
Wewe unakujali mawaidha unayoongozwa nayo.
You are not careful in the thing that you are guided in.
Unavyo wewe utakavyo uongozwe kwavyo.
There is a way that you want to be guided in.
Amen.
Amen.
Lakini ukajaliwa kupokea, ujaliwe kujali kupokea, ijapo yanafanana manyonge maneno ya mtumishi wa Mungu, lakini ujaliwe kujali, kuamini, kufanya asemavyo,
But if you're unable to receive, you are unable to care and receive, even though the word of the servant of God may look weak, but you're unable to care and to believe, to do exactly what he tells you, then you will be a successful person.
utakuwa mtu wa kufaulu sana. Tusomee Wafalme wa Pili 6, anza hapo mstari wa kwanza.
Let us read from the First Kings of chapter 6, beginning from verse 1.
Tuna neno kujali.
There is that word caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona huyu shoka lake linainuka juu huyu?
Why is that the piece of iron floated?
Na kilichofanya shoka aliinuke juu si maneno makubwa, si maneno ya nguvu nyingi,
And the thing that made that piece of iron to float is not the great words, not words of a lot of strength.
si maneno ya kutoka jasho, kijiti kikavu.
They are not words that make you sweat. Just a dry piece of wood.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakikata akakiweka pale ambapo shoka limeanguka.
That he cut it and he put it where the axe had fallen.
Chuma kikaja juu.
And that piece of iron floated.
Chuma kikaja juu.
That piece of iron floated.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawangejali
If they had not cared
kuona mbona twaenda mtoni, kwaenda msituni kukata miti,
to see that we are going to the bush to cut wood,
na roho ya mtumishi wa Mungu mbona haionyeshi kwamba iko radhi.
and the spirit of the servant of God is not together with us.
Wangeotoka wanakujali kumusihi, wachana na yeye, si ni kukata miti tu.
Had they not gone back to beseech him, he's just cutting the wood.
Madam amesema twende, wacha akae.
Provided he has said, let us go, let us just leave him behind.
Hiyo chuma haingetoka juu, angeingia hasara, pengine angefungwa.
That piece of iron wouldn't float. He would got the loss. Maybe he would be prisoned.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kujali kuona mbona tuenda safari, na safari hii mbona roho ya mtumishi wa Mungu haiko pamoja na sisi.
But because of caring, seeing that why are we traveling, and this traveling, why is it that the spirit of the servant of God is not together with us?
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha tumusihi twende pamoja.
So let us go and beseech him that we go together.
Kumbe watapata hasara, lakini kwa sababu wako pamoja na mtu wa Mungu.
And they would get a loss. But because they're together with the servant of God, you read for us.
Tusomee.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huku mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akanyosha mkono akakitoa.
And the sons of the prophet said unto Elisha, Behold now, the place where we dwell with thee is too straitened for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there where we may dwell. And he answered, Go ye. And one said, Be content, I pray thee, and go with thy servant. And he answered, I will go. So he went with them. And when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was felling a beam, the axe head fell into the water. And he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. And the man of God said, Where fell it?
And he showed him the place. And he cut down a stick and cast it into the thither, and the piece of iron did swim. Therefore said he, Take it up thee. And he put out his hand and took it.
Amen.
Amen.
Angalia huyu anafaulu
So look, this man is successful
kwa kujali kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu.
because of caring, being together with the servant of God.
Hawakuona ni jambo la kufaa tuende porini peke yetu, na hapa tuna mtumishi wa Mungu hapa.
They never saw it good that we go to the forest and here we have a servant of God.
Amesema nendeni.
He has said go.
Mbona amesema nendeni?
But where has he said go?
Kuonyesha twende peke yetu
Showing that we are to go alone, without his word, without accompanying him.
bila neno lake, bila kuandamana naye. Wewe ufaulu mambo yako,
So you are not successful in your works, in your business, the life of your home.
biashara zako, maisha ya mjini mwako, watoto wako wanakuwa kombo huku na huku, familia yako ina matatizo mengi.
Your children are going astray here and there. Your family has so many problems.
Una neno la nani?
Whose word do you have?
Angao umechukua hatua, mtumishi wa Mungu,
At least you take a step. Oh, servant of God, at least you are enabled to recognize.
angao ujaliwe kutambua, ujaliwe kujali kutambua kwamba kuna mtu ambaye anenalo si lake, latoka kwa Mungu.
You are enabled to care and recognize that there is a man who, whatever word he says is not his but comes from God.
Yeye hata kujua kwake tu shida yangu
Just for him to know my problem, that is prayers enough.
ni maombi tosha. Haleluya.
Hallelujah.
Safari yangu hii ya kutaka wokovu wa nyumbani mwangu,
All my traveling of looking for salvation for my house, or salvation for my wife, salvation for my children, salvation for my business.
wokovu wa mke wangu, wokovu wa watoto wangu, wokovu wa biashara zangu, uko pamoja na nani?
Who are you together with?
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tunashinda hapa na Mzee Zia.
We are staying here the whole day with Elder Zia.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ni mengi ya mji.
We have so many things here in this home.
Anasema amueni mengine, lakini twafika kwa lingine hili hapana.
And he says some other things you can decide upon them. But look, when we look at this other thing, we say, no, this one, even though we see that,
Hili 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 hili. Ijapo twaona tungeliamua hivi, lakini hapana.
we will decide it this way, but then it's not correct.
Twende kwa mtu wa Mungu.
Let us go to the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona tukienda kwake anaongozwa jibu ambayo tukiangalia hivi ni sawa kabisa.
So when we go to him, he is given an answer when which we look is very correct.
Hata yale mawazo yetu yangekuwa kombo ya.
Maybe our thoughts were wrong.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunazidi kupewa kujali.
So we continue being caring.
Tunazidi kupewa kujali.
We are given to be more caring.
Hili hili tupeleke hivi.
Okay, this one, let us take it to him.
Ndugu huyu ana matatizo haya, lakini tupeleke tupate maamuzi ya mtu wa Mungu.
Oh, this brother has this problem, but let us take this one to him that we may get a decision.
Na utaona nenalo ni la kuokoa, maana yeye ndiye aliyepakwa mafuta.
And you see, whatever word is this, is of salvation, because he is the one who is anointed.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haijalishi kuna dhiki gani, ukijaliwa kutambua, haleluya, wewe ufaulu mambo yako.
It doesn't matter what tribulation there is, if you are unable to recognize, hallelujah, you are not successful in your things.
Je, unajaliwa kujali yale unayoongozwa na watu wa Mungu?
Are you unable to care? Whatever you are guided in by the servant of God, go and pray this way.
Kaombe hivi, kafanye hivi, shida yako hii inataka uombe hivi.
Go and do this. This problem, you need to pray this way.
Je, unajaliwa kujali?
Are you unable to care about that?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona usifaulu?
Where are you not successful?
Hawa walipojali hawa, amesema nendeni,
When these people were caring, he has said, let us go.
kuonyesha roho yake haiko pamoja na sisi.
Showing that his spirit or his soul is not together with us.
Hata kule porini kule tukaenda pata mabaya na muombaji hayuko pamoja na sisi.
So while we are in the bush, if we get anything evil and the prayerful man is not together with us, hallelujah.
Haleluya. Safari yetu hii kukasokea swala la kusuluhishwa
Our traveling, if there is any issue to be solved or needs prayers,
la maombi, hata yeye ashangae, kwani ulikuwa wapi?
until he's surprised, where were you?
Maana hakujua safari yangu hii, hakujua mawazo yangu haya.
Because he never knew my journey. He never knew my thoughts.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Wakajaliwa kujali.
So they were unable to care.
Umesema kweli tuende, lakini tunakusihi tuende pamoja na wewe, twakusihi.
Truly, you have told us to go, but we beseeching you that you may accompany us. We are beseeching you.
Kujali huko kukaleta wokovu.
So that caring brought a lot of salvation.
Chuma cha shoka ambacho si kawaida kikaja juu.
That piece of iron, which is not ordinary, it floated.
Kwa neno nyonge tu, kijiti kikavu.
By a very weak word, that piece of dry wood, Even you, Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Hata wewe Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Hata leo anaokoa.
He can also save today.
Kwa nini uongozi usifaulu pale na usifaulu pale?
Why are you guided and you're not successful there?
Haya unayoongozwa nayo haya na wahubiri katika ushauri, katika maonyo.
And all these things you are guided in by the preachers, in all counseling, in all warnings.
Ikiwa maneno haya si yao, ni ya Roho wa Mungu, na ujaliwe kujali kuyafuata, ujaliwe kujali kwenda kwa hayo,
If these words don't come from them, they come from the Spirit of God. And you are enabled to be caring and follow them. And you are enabled to be caring and go according to that.
ujaliwe kujali kuonyeka unavyoonyeka,
You are enabled to be caring, to be warned the way you are warned.
utafaulu.
You will be successful.
Amen.
Amen.
Lazima utafaulu,
But you must succeed.
lazima utafaulu.
You must succeed.
Yanaweza fanana kama maneno manyonge,
They may look to be very weak words.
ni maonyo kama ya kukataliwa, lakini Mungu akujalie kujali kujua haya maneno yatokayo kinywani mwa mhubiri, mwa mtu wa Mungu, si yeye aliyepewa kunena haya maneno haya.
They are just warnings like you are rejected. But God to enable you to care. Knowing that these words, which are coming from the mouth of the servant of God, is not he who has been given to say this.
Yawe makali ni ya kuniokoa mimi,
Whether they are very harsh, they are for my salvation.
yafanana ni kama ya kukataliwa, lakini ni kwa ajili ya wokovu wangu.
They look like you are rejected, but they concern my salvation.
Na ujaliwe kujali kwenda vile ulivyoongozwa, utafaulu, utafaulu, utafaulu.
And you are enabled to go according to how you have been guided. You will be successful, you will be successful, you will be successful.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mbona hawa wakafaulu? Hao
Then why were these people successful?
wakajaliwa kujali.
They were unable to care.
Mbona pastor huyu tumemwambia twende
Why is it that we have told the pastor that we go with him and he's not contented?
na haonyeshi radhi? Amen.
Amen.
Ni sawa sawa na mwana wataka kazi, wataka uende utakako, lakini uende kwa wazazi, mimi nilikuwa nataka kwenda huku na huku,
It's like somebody who wants a job. You want to go a place you want, but then you go to your parents telling them that I wanted to go there and there.
waseme uende wapi?
Then they say, where you want to go?
Kwa nini saa hizi?
Why at this time?
Wajua tayari hakuna radhi hapo.
You know here you'll not be blessed.
Wajua tayari hapo hakuna radhi hapo.
You know there is no blessings here.
Moyo wa mzazi hauna radhi.
Okay, the spirit of your parents are not with you.
Mbona saa hizi waenda huko?
Why do you want to go at this time?
Na mbona saa hizi ndio warudi nyumbani?
And why do you want to come back at this time?
Wajua hapa hakuna radhi.
Okay, you already know there are no blessings here.
Na ujaliwe kujali kuja mapema au kutoenda, utaona kesho umeokolewa na mengi.
And you're unable to care. Coming very early, or maybe not going. You find that tomorrow you are made to escape from something.
Amen.
Amen.
Utaokolewa tu.
You will be made to escape.
Maana Roho hunena.
Because the Spirit of God says, these parents, it is God who speaks through them.
Hawa wazazi hawa ni Mungu ndiye huzungumza ndani yao. Na ukiona msichana anahangaika humu, mara yuko kichaka kile, mara anafuata vijana wale, mara mvulana na msichana yule, huyu mtu asikii mzazi.
And if you see a girl wandering around here, one time you want that, another time you follow those boys, another time that boy has that girl. This boy is not hearing the word of his parent.
Hana nabii moyoni, hana kujali la mzazi, hana kujali la mtu wa Mungu,
He has no prophet. In his heart, he does not care the word of the parent. He doesn't care the word of the man of God.
anajiamini yeye, anajiamini yeye.
He believes in his own self. He believes in himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukajiona uko salama, hata ukaona unafaulu, lakini kwa sababu uko peke yako, huna la baba wala huna la mama
Even if you see yourself to be very secure, even if you see you are very successful, but because you are alone, you don't have the word of your father or a word from your mother or a word from a man of God,
wala huna la mtu wa Mungu, kesho mashoka yataangamia mengi ndani ya maji,
tomorrow all head or pieces of iron will be lost.
hata ukaona umesimama.
Even if you see you are very standing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo
You read for us again the same verse.
neno kujali.
The word caring.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
And the sons of the prophet said unto Elisha, Behold now, the place where we dwell with thee is too straitened for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there where we may dwell. And he answered, Go ye. And said one, Be content, I pray thee, and go with thy servant. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was felling a beam, the axe head fell into the water. And he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. And the man of God said, Where fell it? And he showed him the place. And he cut down a stick and cast it in thither, and the iron did swim. Therefore said he, Take it up to thee. And he put out his hand and took it.
Amen.
Amen.
Tuna neno kujali.
That's the word caring.
Neno kujali.
The word caring.
Kuna dereva mmoja yuko hapa, dereva mmoja.
We have one driver who is with us here.
Hata mimi najifunza kwake.
I'm also learning from him.
Hata saa 4 za usiku atapiga simu, basi mhubiri, basi mimi nimetumwa kituoni
At even 10 o'clock, he'll make a call or preacher. I have been sent to Kituoni
kesho.
tomorrow.
Pastor, basi mimi nimetumwa niende sijui wapi kesho.
Pastor, I have been sent to God, I don't know where.
Hakosi.
He does not miss.
Amen.
Amen.
Mimi basi nimetumwa, nitarauka kwenda huku kupeleka huku na huku.
I have been sent. I will leave very early, going that place and that place.
Basi mimi muwaza huyu naye ameshatumwa tayari.
So I normally think about this. Already you have been sent.
Amen.
Amen.
Lakini hajisikii yuko radhi kwenda bila wandugu kujua.
But he does not feel he's okay to go without brothers knowing.
Amen.
Amen.
Ana amani kule moyoni.
He has a lot of peace in his heart.
Safari yangu hii, hata kama kweli nimeambiwa niende, lakini mioyo ya wandugu ijue nimeenda huku.
My traveling, even if I've been told to go, but the heart of brothers should know that I've gone there.
Hata ninaposakama, ninapowaambia nimesakama,
Even when I am stuck somewhere, oh, sorry, brother,
pole ndugu, lakini anajua tukushirikisha wandugu
but I know when I talk to my brothers, when they say, okay, he knows that those brothers are praying for me.
wanaposema haya, anajua wandugu wameniombea. Amen.
Amen.
Hakosi.
He does not miss.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi husoma wakati nasema huyu
So I normally read from him and say, this one has discovered the secret.
amegundua siri huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Amegundua siri huyu.
He has discovered the secret.
Kujali, kujali.
Caring, caring.
Hawa wakajaliwa kujali,
So these people are unable to be caring, recognizing the servant of God.
kutambua mtumishi wa Mungu. Na sisi tuko hapa, tuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, Emmanuel Kea Mzungu.
And we are also here. We have the servant of God with us here, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Yuko.
He's there.
Haya yako ambayo yamekuwa mazito hata yafaulu.
Okay, your issues which have become very chronic.
Vile ulivyotambua kwanza hata ukapona yale na yale na yale.
The way you recognize at the beginning until you are healed of that.
Maana una mengi uliokoka nayo wewe.
Because there are so many things you are saved from.
Ukitafakari sana ulikuwa na kujali kutambua.
Now meditate deeply. You are having that caring spirit, recognizing.
Ndio ukaona unaokolewa na lile na unaokolewa na lile.
That's why you saw that you are being saved from that, and you are made to escape from that.
Maana hapa moyoni hapa ulikuwa ujisikii radhi ufanye jambo lako bila kushirikisha mtumishi wa Mungu.
Because in your heart, you are not contented that you do something without partaking to the servant of God.
Si ujinga, lakini angalau unajua huko niendako na yale nayotaka kuyafanya,
It's not being you are foolish, but at least you know that where I'm going and all those things I want to do,
muombaji yuko.
the prayerful man of God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Si lazima,
It's not a must.
si ujinga.
You're not being foolish.
Amen.
Amen.
Lakini inaitwa kutambua, kujali, kutambua.
But that one is called recognizing and caring.
Nilipona mengi mimi, tena bado naendelea kupona.
I had so many things, and I still continue being healed.
Hakuna unyonge, sikuwa nikishirikisha watu wa Mungu.
There isn't any weakness that I was not telling the people of God.
Haujapona hata umezuka tena.
I'm not yet healed. In fact, it's springing up again.
Ninasema mtu wa Mungu,
I'm telling them, people of God, that condition is still giving me trouble.
ile hali ile inanisumbua. Langu najua akijua yeye ni maombi tosha.
Mine, I know when he knows, that is prayers enough.
Haya, tunakuombea ndugu.
Okay, we are praying for you, brother.
Haya ni sawa ndugu, tuko pamoja.
Okay, together, we are together with you, brother.
Na amani kule moyoni, najihisi siko peke yangu.
I have a lot of peace in my heart, believing that I'm not alone.
Nina imani kweli, lakini hiyo imani niko pamoja na nani?
I have faith, really. But with that faith, who are you together with?
Roho ya kujali.
The spirit of caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikanifanya nipone asma na kifua kikuu na kaswende sugu.
That made me to be healed of asthma and tuberculosis and all the chronic syphilis.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo
Until today,
sisi tuko hapa, hatuko peke yetu.
we are here, we are not alone.
Tuna mtu tuliyeachiwa, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
We have a man that was left with us. That the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Je, hizi shida zako hizi?
Is your problem that you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipiga picha kule nyuma, una mengi uliofaulu nayo,
When you take a photograph behind there, there are so many things that you are successful in.
na ukiangalia ulikuwa unatambua, ulikuwa unakujali kutambua.
And if you look, it's because you are recognizing. You are caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulifika mahali ukasema, kila jambo tu, kila jambo tu, kwani mimi si mwanaume?
So you reach a point, you said everything. Am I not a man?
Mwanaume, mwanamke mwenye nguvu, una hekima nyingi.
Oh, truly you are a man. You are a very strong woman. You have a lot of wisdom.
Si kwamba tusifanye mambo yetu ya nyumbani, lakini kuna mahali hili si la kwenda peke yangu.
It's not that we should not do our own things at home. But then there is a point. This one, you are not go alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni la kwenda pamoja na aliye tuma.
You are supposed to go together with someone who is ahead of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujali huku kutakufanya
So this caring will make you
shetani ashindwe maisha.
the devil to be defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapo hapo tena 6 hapo hapo.
So right there, chapter 6, one day, the king of
Siku moja mfalme wa Shamu akawa na vita na mfalme wa Israeli.
was fighting the king of Israel.
Hapo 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 tu mlango wa 6.
The same chapter,
Ukianza mstari wa 8 ni parefu.
if you begin from verse 8, the king of Syria was fighting the king of Israel.
Mfalme wa Shamu akawa na vita na mfalme wa Israeli. Lakini huyu mfalme wa Shamu huyu akashangaa, mbona nashindwa kila wakati
But the king of Syria was surprised. Why am I beaten every time
na huyu mfalme na vitani?
when we go fighting with that king?
Kila ninapopanga yangu
Whenever I plan my own things,
tutaenda vitani kupigana na mfalme wa Israeli,
we'll go fighting with the king of Israel
na tutaenda mwareni tukajifiche huko.
and we'll go somewhere hide.
Wakienda
But when they go,
hata hawajui Waisraeli wamejificha wapi.
even they don't know where the Israelites are hiding.
Wao wana hakika kabisa mfalme wa Israeli hajui kitu.
They are very sure the king of Israel does not know anything.
Wanaenda kupiga kambi hapo ili wawapige.
They are going to camp there so as to beat them.
Hata wakaribia hapo wanaanza angaa kufunga kambi na kutafuta mahandaki,
So when they close there, closing that place, looking for areas to hide,
wanalipuliwa na majeshi ya Israeli.
already they exploded by explosion comes from the Israelites.
Mfalme wa Israeli amejua kitambo
Already the king of Israel has known that place.
kwamba kesho mfalme wa Shamu atanivizia njia ya mwareni.
That tomorrow, the king of Syria will be attacking me on a certain way.
Mfalme wa Shamu akaanza kuwa na vita
So the king of Syria began thinking with his fire, fighting his own servant.
na watumishi wake. Akasema hapa kuna mmoja hapa yuko hapa kweli, lakini anachukua siri za hapa na kupeleka huko.
He said here, there is one here. He is here together with us, but he's taking the secrets and revealing them to the Israelites.
Kwa hakika hapa kuna mmoja wenu hapa yuko upande wa Israeli hapa.
Surely there is one among you here who is on the side of the Israelites.
Mbona kila tunapopanga, tunapoenda kujificha, tayari mfalme wa Israeli amejua kuna mmoja wenu hapa yuko upande wa huko?
Why is it that wherever we plan, when we go and hide, already the king of Israel has known there is one of us here who is on that side?
Kukatokea mtumishi mmoja akasema, sivyo, askari wako wote wako upande wako, lakini wajua kwa nini mfalme wa Israeli anashinda?
Then one servant said, no, that's not the case. All your soldiers are on your side. But do you know why the king of Israel is beating us?
Yeye hayuko peke yake.
He is not alone.
Katika Israeli kuna nabii.
In Israel, there is a prophet.
Yeye haendi vitani kwa akili zake.
He does not go fighting on his own.
Kweli silaha ako nazo na vifaru ako navyo na kila silaha nzito ako nazo, lakini yeye hategemei silaha zake peke yake.
Okay, weapons, he has them. He has all the chariots and every heavy machines, he has them. But he does not depend on his weapons.
Ana nabii.
He has a prophet.
Hata anapotaka kwenda vitani mpaka aulize maswali kwanza.
Whenever he wants to go fighting, he has to question the prophet.
Je, niende nitafaulu?
Do I go? Will I beat them?
Na akiambiwa usiende haendi.
And when he's told do not go, he does not go.
Si kwamba kuna mtu hapa yuko upande wake akana.
It's not that there is a person here who is on their side.
Na huyo nabii anaitwa nani?
And what is the name of that prophet?
Akaambiwa anaitwa Elisha.
He was told his name is Elisha.
Akasema endeni mkatafute huyo Elisha anakaa wapi.
Then he said, go and seek where Elisha says.
Wakaenda wakaulizia kisiri kisiri, wakafanya UCID, wakapata anakaa Dothani.
So they went there investigating very privately. They were spying until he knew that he was living in Dothan.
Wakamletea habari, wakasema anaishi mji unaitwa Dothani.
So they brought the information. They said that he's living in a city called Dothan.
Yaani huyu mfalme wa Israeli anafaulu si kwa sababu ya silaha zake tu, kwamba zimepita hizi zangu.
And the king of Israel, he is successful not because of the weapons he has, that they are more than mine.
Ni kwa sababu anasikiza nabii.
Is because he's listening to the prophet.
Akaambiwa huyo nabii huyo humwambia mfalme wa Israeli mambo unayoyapanga chumbani mwako mwa kulala hata hakuna mtu.
He was told that prophet normally tells the king of Israel things that you are planning inside your bedroom when you are alone.
Huyo nabii anayajua kitambo
Already that prophet has known them.
yale uwazayo chumba chako cha kulala yale.
The things that you think in your bedroom, that king of Israel
Huyo mfalme wa Israeli huyo anajulishwa na nabii Elisha.
is informed by the prophet Elisha.
Anamwambia basi unalo ujualo wewe na sina.
He's telling them, do you know anything?
Unapanga kwenda huko,
You are planning to go there.
lakini ujue huko
But you should know that
yule mfalme yule wa Shamu anapanga kukuvizia huko.
the king of Syria is planning to attack you there.
Oh. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukienda uende vizuri.
So when you go there, you must be careful.
Akasema, oh, kumbe ninamtaka huyo nabii.
He said, okay, that's the case. So I want that prophet.
Mfalme wa Israeli anapona kwa nini?
So why is the king of Israel escaping?
Maana kweli ana nguvu nyingi, kweli ana hekima nyingi, kweli ana ujuzi mwingi, kweli ana maarifa mengi, kweli ana silaha kubwa kubwa, lakini yuko peke yake.
Because truly he's very strong. Truly has a lot of wisdom. Truly has a lot of knowledge. Truly has a lot of knowledge. He has very big weapons, but he's alone.
Hana maoni ya mwingine, hana ushauri wa mwingine,
He does not take the opinion of other people. He does not take counsel of other people.
hakufaulu.
He was not successful.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme leo ni wewe na mimi.
The king today is you and me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme wa Israeli ni wewe na mimi leo, tuaminio kwamba tunaweza kushinda, maana tumemwamini Bwana Yesu na tuna imani kwamba Yesu ni Bwana,
The king of Israel is you and me today. We believe that we can also be successful because we believe in Jesus Christ. And we believe that Jesus is Lord and he will make us escape.
atatuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujue shetani yuko.
But you should know the devil is also there.
Hata umewaza, mimi naona biashara yangu hii nataka kuiacha niende nikafanya huko Nairobi.
That you are thinking, I think my business, I want to forsake it. I go and do another business in Nairobi.
Hata mwenyewe waona nitafaulu kabisa, maana hapa hapana biashara hapa,
Well, now you think that you'll be very successful because there is no business here.
na mtaji unao, ni silaha hizo.
And you have the capital. That is a weapon.
Hata wewe mwenyewe waona kufaulu kabisa, lakini uko peke yako, huna hata angaa mtu ambaye watambua ni wa Mungu.
You are seeing a lot of success, but then you are alone. You don't have even somebody who you're recognizing as a man of God.
Mimi naona mtumishi wa Mungu, nafanya kweli kazi hapa,
I think that servant of God, I'm doing this work here, but then I'm not seeing success.
lakini sioni kufaulu. Nawaza kwenda huko Ngongi huko, naona huko ndio nitafaulu.
I'm thinking of going there. I think that is the place I'll succeed.
Pengine yeye anaweza kuambia hata ikiwa hapa ufaulu hapa na watu wanafaulu, kwani hapa Mariakani watu hawafaulu?
Maybe he can tell you, if you're not successful here, and people are successful, aren't there people who are successful in Mariakani?
Wanafaulu. Basi kile kinakufanya ufaulu hapa, hata ukaenda Ngongi hutafaulu hivyo.
They are there. Then the thing that makes you not to be successful here, even if you go there, you'll not be successful all the same.
Wajisikia una silaha zote
So you feel you have all the weapons
na hela uko nazo.
and you have your money.
Amen.
Amen.
Na usafiri hata hauna shida,
And you have no problem with transport.
lakini ujaliwe kujali,
But you're unable to care.
naenda kweli vitani, lakini je,
Truly, I'm going to fight, but now
nisiende peke yangu?
I should not go alone.
Amen.
Amen.
Angawa uwe unaenda, lakini kuna mtu wa Mungu amesema haya, tunakuombea ndugu.
At least you should be going, but then there is a man of God who is saying, we are praying for you, brother.
Amen.
Amen.
Haya ndugu, tunakuombea, Mungu awe pamoja nawe.
Okay, brother, we are praying for you. May God be together with you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakuombea, Mungu awe pamoja nawe.
We are praying for you that God may be together with you.
Hata waenda huko, lakini wajisikia uko salama, maana huko peke yako.
Now you are going there, but then you feel you are very safe because you are not alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafaulu.
You'll be successful.
Kujali wa kujali huko, kujali kutambua.
If you are unable to be that caring, caring and recognizing.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mama mmoja mwanawe akawa amemeza kofia ya msumari.
That's why one mother, her son had swallowed
Hii misumari ya roofing hii iko ya kugonga mabati.
these roofing nails, the cap of a roofing nail, yeah, the roofing nails.
Amen.
Amen.
Enzi hizo
Those days.
akaja kwa mtumishi wa Mungu.
So she came to the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia, huyu mwanangu huyu amemeza kofia ya msumari.
She told him, my child has swallowed the cap of a nail.
Sijui nifanyeje.
I don't know what to do.
Maana la madaktari ni kupasua.
Because the doctors, maybe they have to do an operation.
Ela mimi naomba tu neno lako.
But then I'm also requesting you that I get a word from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Chuma kile kiko tumboni.
That piece of iron is in his stomach.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiakili haiwezekani.
Mentally, it's not very possible.
Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, haya, hiyo imani yako tutaomba sasa ili uondokewe na shaka kwamba labda hakijatoka.
But then the servant of God told him, okay, you are faith. We are going to pray. So now, those worries may go away that is not yet come out.
Huyu mwanao huyu amefika umri wa kwenda kujisaidia mwenyewe,
This your child is able to go and relieve himself, going to the toilet without being taken there.
kwenda msalani bila kupelekwa. Lakini kuanzia leo tumeomba sasa, kuanzia leo
But beginning today, we have prayed. Now, beginning today,
mwekee karatasi au akifanya haja hapo,
you put a paper there so that he can be relieving himself there.
ili usije ukawa na shaka kwamba hakijatoka.
So that you may not have that worry that that thing has not yet come out.
Hata akiumwa na tumbo ile kawaida ya wanadamu,
When maybe as a stomach ache, as ordinary it is, you may be thinking that it's because of that piece of iron.
uone labda ni kile chuma. Na mama akajaliwa kujali agizo hilo.
And that mother was unable to be caring, to take that instruction.
Ni kazi ngumu, mtoto aliye ambaye amekomaa, lakini huo unamwekea karatasi afanye haja ukatupe chooni.
It is very hard work. A child who is now growing up, but then you'll be putting a piece of paper there, relieving himself and taking to the toilet, and then he's told when he relieves himself,
Tena akaambiwa akishafanya hiyo haja, chukua kijiti ufanye hivi mpaka uhakikishe hakuna kitu.
you take a piece of wood and try to look inside that until you find there's nothing inside there.
Amen.
Amen.
Ndio ukatupe.
And then you go through it.
Siku moja utakiona.
So one day you're going to see that piece.
Mama akajaliwa kujali.
So that mother was unable to care.
Laonekana neno nyonge kama kijiti kikavu.
It looks to be something very weak, like a dry piece of wood.
Lakini kwa sababu neno limetoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu,
But that is the word that has come from the mouth of man of God.
haleluya, akaenda akafanya hivyo.
Hallelujah. He went, she went, and did exactly that.
Kila wakati wa mtoto anaenda haja, ni wa kuenda msalani mwenyewe, ni wa kuenda shimoni mwenyewe, lakini anaweka karatasi, alafu anakuwa kama wazimu, afanye hivi.
Every time that that child is relieving himself, instead of going to the toilet on his own, and he's supposed to go to the toilet on his own, but then you put a piece of paper down there. And then he becomes like mad. You scatter that feces.
Siku moja akafanya hivi, akaona kofia ndio hii imetoka.
So one day as he was scattering the feces, he saw that cape inside there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maombi ya mtumishi wake huyu.
By the prayers of the servant of God.
Amen.
Amen.
Laonekana neno nyonge, lakini Mungu akamjalia kujali.
Looks like something will be very weak, but God enabled her to care.
Safari yake ile ya kutaka mwanawe apone, akaona sitaweza bila neno la mtu wangu.
So all that traveling of looking for the salvation of her child, she thought that I will not be able to go it without the word of servant of God.
Akafaulu, mwana akapona mpaka kesho.
And she was successful. The child was healed until tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwana akaumwa na tumbo,
Even if the child has a stomach ache,
ile hofu kwamba ni kile chuma haiko tena, maana kilitoka na akakiona kwa neno la nabii.
the fear is maybe it's because of that piece of iron is no longer there, because it has come out and I've seen it because of the word of the prophet.
Ikiwa leo tuna nabii tuko naye, nabii tuko naye Emmanuel Kea Mzungu, wewe kwa nini usifaulu yale na yale na yale na yale?
And even today we have the prophet with us. We have a prophet, Emmanuel K. Musungu. Then why are you not successful there and there and there?
Angalia nyuma, ulikuwa ukafaulu, ulikuwa unakujali maneno unayoongozwa kwayo,
When you look behind, you were successful, you were caring the word that you are guided in.
si bure.
It's not in vain.
Je, kujali kule kuko moyoni mwako?
Now, do you still have that caring in your heart?
Je, kujali kule kuko moyoni mwako?
Do you still have that caring in your heart?
Au ulifika mahali ukasema mambo ya mashauri mashauri hii ni upuzi bwana.
Or maybe you reached a point and you said, oh, this thing concerning being counseled every time, a person like me to be counseled every time.
Mtu kama mimi kila siku mashauri mashauri. Leo utaona hata dhambi ndogo ndogo zinakushinda.
Today you see that even small things are not defeating you.
Maneno madogo madogo yanakushinda.
Very small issues are defeating you.
Hasira zimekurudia.
A lot of anger has come back to you because you reached a point you are depending on your own understanding.
Maana ulifika mahali ukategemea akili zako. Amen.
Amen.
Na ufahamu wako, ukaacha la unabii lililowekwa.
And your own knowledge. And you forsook the word of prophets that have been put.
Ndugu, mwambiane kweli,
The brother should not lie to each other.
kila umoja na mwenzake, msiambiane uongo.
Everyone to the other. Do not be lying to each other.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
You confess your sins one to another.
Ukasema tangu nifanye hivyo mpaka leo.
You said, no, from the time I began doing that.
Ni neno la unabii liliwekwa tangu manabii.
That is the word of prophecy that was put. A word of prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Liliwekwa hili tangu manabii
It was put there from the times of the prophet
kwa atakaye kufaulu.
that whosoever want to succeed.
Na Biblia inasema muji wenye mashauri mengi,
And the Bible says, a city that has a lot of counseling, any city that has a lot of counseling,
muji wenye mashauri mengi, muji huo utaokoka.
that city will be saved.
Utaokoka tu.
You'll be saved.
You will be saved.
Utaokoka mji huu. Hakutakuwa na manyonge mengi.
There will be no weaknesses here.
Mji wenye kujali.
Any city that has caring,
Wazee wa mji wao wameamuka, lakini mara nyingine wana kikao,
the elders of that homestead has woken up, but there are some who are sitting.
wanakaa pamoja kushauriana ya mambo ya mji.
They sit together, advising each other concerning the home.
Na mbona mkaza mwana yule alikuwa akienda mtoni kuchota maji
And why is it that the daughter-in-law, when she goes to the river to fetch water, she goes together with others?
anaandamana na wenzake? Mbona siku hizi yuko peke yake peke yake?
Why is it that these days she's alone?
Ana nini mkaza mwana yule?
What is the problem with that daughter-in-law?
Babake Yohana yule mkaza mwanao.
Okay, father of John, oh, your daughter-in-law.
Watu wa mji wakienda mtoni kuchota maji kawaida huandamana, ya twendeni twendeni, na alikuwa akiandamana na wao.
When people of the homestead go to the river to draw water, normally they go together. And they were going together those days.
Leo yeye anangoja watu wameenda,
Today she's waiting until others have gone,
ndio huku nyuma anashika mtungi wake anaenda.
and then she takes her bucket and goes behind them.
Tumemwangalia aweza kuwa na maneno yule,
Then we look at her, maybe she has something.
Tumuite umuulize.
Let us call her and ask her.
Lakini mji ambao wazee wakiamuka kila mmoja na njia yake.
But then any homestead, that when the elders wake up, they go their own ways.
Amen.
Amen.
Kunatokea manyonge mengi hapa,
There will be so many weaknesses here because they have forsaken the line of God, of sitting together, of amending the home, the word of homestead.
maana wameacha mengi la Mungu kukaa pamoja kutengeneza ya mji. Maana hili ni la unabii hili.
Because this is a word of prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichonifanya mimi hata leo bado nikisema Yesu ni Bwana, tangu jana mpaka leo
The thing that made me, until today I'm still confessing that Jesus is Lord, from the time of my youth up to date,
nilijizoeza la unabii kutoficha unyonge wangu.
I practice the word of the prophet, not hiding my weakness.
Mahali nimekosea nasema jamani, hapa nimekosea.
Any place I've gone wrong, I say, brothers, I've gone wrong here.
Sikai na watu kusema Rimba ni mzuri au wanaimba ni mzuri.
I don't stay with the people saying Rimba is good, or you are saying Rimba to be good.
Hilo halimo moyoni mwangu.
That thing is not in my heart.
Ndio nimeimba kweli, hata watu wamejengwa,
Truly I've sung until people are edified.
lakini mbona nikilala naota Wasomali, naota Wasomali ndio nimetembea nao bichi, wamekuwa wapenzi wangu.
But this is why is that when I sleep, I'm dreaming of Somalis. I'm dreaming of Somalis. I'm walking with them in the beach. They have become my lovers.
Amen.
Amen.
Sasa nishikamane na ule utu wa kwamba mimi ni mwimbaji.
So I cleave to that condition of being a singer.
Namwambia pastor njoo hapa.
No, I tell a pastor, come here.
Amen.
Amen.
Natimiza la Mungu.
I'm fulfilling the word of God.
Hata Waswahili wanasema usipoziba ufa, usipoziba ufa utajenga ukuta.
Even the Swahili says, if you don't amend the crack, if you don't mend the crack, you are going to be the whole wall.
Amen.
Amen.
Kabla mtu hajaingia dhambini
Before you go into sin, you begin with thinking.
huanza mawazo. Amen.
Amen.
Ndio maana neno liliwekwa, ndugu mshirikiane.
That's why the word was put there. Brother should have fellowship. Yeah?
Mwanafunzi na mkufunzi wake
The student and the teacher should be telling each other the truth.
waambiane kweli. Hilo ni la unabii hilo.
That is the word of prophecy.
Ukajaliwa kujali hilo,
If you're unable to care about that and you forsake about your understanding, you're going to defeat the devil.
uache hekima zako, utamshinda shetani. Utamshinda shetani.
You're going to defeat the devil.
Maana hatumshindi kwa mambo yetu wenyewe.
Because we don't defeat him because of our own gift.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed.
Hajabadilika. Mbona afanana amebadilika
Why shall he look like he has changed?
kwako na kwangu?
To you and to me.
Mpaka leo nawaza kurudi nyuma,
Until today of thinking of backsliding.
maana lile haliwi na lile haliwi.
Because this one is not coming and that one is not coming.
Amen.
Amen.
Haliwi, maana umeacha kujali la unabii.
Truly it's not coming because you have forsaken the word of the prophecy, which says that a teacher,
Linasema mkufunzi, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi yao wake
a student, should have fellowship with his teacher.
mema na mabaya, asimufiche.
Good and evil. Should not hide him.
Wewe umeingiwa na neno aibu,
But then shame has come upon you.
wasema mtu kama mimi nikasema niteleza dhambini hapa,
You're saying, a man like me, to go and say that I slid here, all that good work I'm doing.
kazi nzuri ile nifanyayo. Haleluya.
Hallelujah.
Hata
No.
sasa utakuta kesho huu mji wako
So you find that tomorrow, your homestead
huu mji wako huu umejaa manyonge mengi, maana umeacha kujali la unabii.
is filled with so many weaknesses because you have forsaken the caring spirit, caring the word of the prophecy.
Ndugu, kuambiana kweli,
The brothers should be telling each other the truth and esteeming each other better.
kuhesabiana bora. Watembea kila wakati wajisikia wewe ni bora, umeacha la unabii.
You are walking every time. You feel that you are better. You have forsaken the word of the prophet, which says, brothers and his other brothers, everyone to esteem the other better.
Linasema ndugu na ndugu yake kila mmoja ahesabu mwenzake bora.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio huyu mfalme wa Israeli huyu akawa mtu wa kufaulu kwenda na kwenda.
That's why the king of Israel was a man successful every time.
Nataka tusome hapo, bado tuna wakati.
Do you want us to read that place? We still have time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni parefu,
It's a bit long, but if you begin from verse 8, it's
lakini ukianza 8 hapo 6 tu. Parefu
a bit long.
hapo hapo mlango wa 6 tu.
From chapter 6, 2 Kings, begin from verse 8.
Wafalme huyo huyo wa pili mlango wa 6 kwanza mstari wa 8.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipitie mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Basi hata wacha hapo kwanza.
Then the king of Syria warned against Israel and took counsel with his servant, saying, In such and such a place shall my camp, shall be my camp. And the man of God sent unto the king of Israel, saying, Beware that thou pass not such a place, for thither the Syrians are come down. And the king of Israel sent to the place which the man of God told him, and warned him of, and saved himself there, not once, nor twice. Therefore, the heart of the king of Syria was sore, troubled for this thing. And he called his servants and said unto them, Will you not show me which of you among us is on the side of the king of Israel? And one of his servants said, None, my lord, O king, but Elisha the prophet that is in Israel, telleth the king of Israel the word thou speakest in thy bedchamber. And he said, Go and spy where he is, that I may send and fetch him. And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafaulu kwa nini mfalme wa Israeli?
Why is the king of Israel successful?
Amen.
Amen.
Anapopanga kwenda huku,
Whenever he's planning to go there,
nabii anamwambia jihadhari huko uendako, maana mfalme wa Shamu
the prophet is telling him, beware where you're going, because the king of Syria
anatangulia kukuvizia huko.
is there trapping you.
Oh, mfalme wa Israeli anakuwa macho.
Okay. So the king of Israel becomes careful.
Yale yawazayo mfalme wa Shamu
Whatever the king of Syria is thinking, inside his bedchamber, where he sleeps, the prophet has already known that.
katika chumba chake cha siri cha kulala, nabii amejua. Na ndivyo ilivyo mtumishi wa Mungu.
And that's exactly how it is with the servant of God.
Wewe waweza kuwa na mawazo ya kuona nitafaulu,
You may have thought of thinking you're going to be successful.
tafaulu njia zangu hizi.
I'll be successful in my ways.
Waona suluhisho la kupata amani ni kuacha mke wangu huyu, ni kuacha mume wangu huyu.
You see, the solution of getting peace is maybe to forsake your wife or maybe to forsake your husband.
Hata waona hii shida yangu hii haina suluhu lingine, ni hili tu.
You find that your problem, it doesn't have any other solution but this.
Lakini yeye Roho humwambia wewe waona kufaulu, lakini yeye huambiwa yale yaliyo mbele.
But he, the Spirit of God tells him, you don't see success, but he's normally told what is ahead of you.
Ambia shetani anakudanganya.
He's telling you the devil is deceiving you.
Kile kuna kufanya uwe na vita na huyu,
The thing that makes you to be fighting this one, even if you go to that other one, even if you seek for another one, still that thing will not give you peace.
hata ukaenda kwa mwingine, hata ukatafuta mwingine, bado kitakufanya usiwe na amani. Lakini fanya hivi, ungefanya hivi, ukaomba hivi, ukakaa hivi, amani itakuja.
But do this, if you do this, and you pray this way, and stay this way, and then peace will come.
Maana anaonyeshwa Yaliyo mbele yako anayoyaongea si yake, ni Mungu amwanzilisha ananena naye.
Because he's shown What is ahead of you? Whatever he says are not coming from him. It is God of the founder mother who says that.
Na sisi tuko hapa tuna nabii, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
And we are all here. We have a prophet, the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Mzungu. Mbona tulikuwa tukifaulu kwa mengi
If we were successful in many things, in my life and in your life,
ndani ya maisha yako na yangu, na leo tuwe na kushindwa na lile na lile na lile na lile.
and today we are defeated here and you are defeated there.
Kule kutambua kwa kwanza bado kuko.
Where is the first recognition?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele.
And Jesus the same yesterday and today and forever and ever.
Yeye yule.
He's the same.
Maana yeye yale shetani anakupangia
Because what the devil is planning for you in secret,
katika siri, mtu wa Mungu huonyeshwa.
the servant of God is shown.
Anaambiwa ndugu,
He's shown the brother.
ndio tulisikia ushuhuda hapa.
We used to hear some testimonies here.
Ndugu mmoja akaenda kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, akamwambia mimi nataka kwenda ng'ambo nikafanye biashara huko,
One brother went to the servant of God. He told him, I want to go and do business in abroad.
maana hapa Kenya nimetafuta. Akaambia
Because in Kenya he have been seeking.
ndugu, hati umeshindwa na hapa Kenya, wataka kwenda ng'ambo ndio kafanye biashara huko?
Oh brother, you are defeated by Kenya. You want to go and do business in abroad.
Hata hapa hapa Kenya, hapa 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 utafaulu.
Okay? Right here in Kenya. Right here in Kenya, you'll be successful.
Mungu akamjalia kutii, akamjalia kutii, akamjalia kutii.
God enabled him to obey. He enabled him to obey. He enabled him to obey.
Na shetani alikuwa anamdanganya.
And the devil was deceiving him.
Hapa kuna ndugu zako hata wameharibikiwa wanaweza kukukopesha, maana wanakujua.
You have your brothers here. If things are spoiled, they can even loan you because they know you.
Haya, huko ng'ambo huna ujuaye.
And in abroad, there's nobody who knows you.
Pepo alikuwa amepanga akamfanye kuwa chokora huko,
The devil had planned that he goes and makes him to be an urchin there.
maana akaishiwe huko na hana amjuaye wa kumsaidia.
That may go bankrupt there, and there isn't anybody he knows there who can assist him.
Lakini Roho wa Mungu akaingia ndani ya nabii, na Mungu akamjalia kujali, kutii, akawa salama, akawa na biashara kubwa mpaka kesho, mpaka kesho.
But the Spirit of God who went inside the prophet, and God enabled him to care, to obey, and he became safe. He had a good business until tomorrow. Until tomorrow.
Amen.
Amen.
Na huyu mama huyu, huyu mama huyu, huyu mama huyu, chuma kikatoka tumboni kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kemso.
And this mother here, this mother, that piece of iron came out of the stomach by the prayers of the servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Amen.
Amen.
Kikatoka.
It came out.
Kikatoka.
It came out.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ana uwezo hata daktari kupasua,
He has the power. Forget about the doctor making an operation.
pesa anazo za kulipa, lakini akasema hapana, acha nitafuta ushauri kwa mtu wa Mungu.
He has the money. Who can pay the bill. But he said, no. Let me go to be counseled from the man of God.
Amen.
Amen.
Kweli uwezo ninao wa kupasua mwanangu huyo, lakini kabla sijaenda, na hata kama ni kuenda, niende kwa neno la mtu wa Mungu.
Truly I have the power, ability of doing an operation for my child. But before I go there, and even if it's going there, I should go by the word of the servant of God.
Kama ni kuenda, niende kwa neno la mtu wa Mungu.
If it is going, I should go by the word of the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuenda niende, lakini kwa neno la mtu wa Mungu.
If it's going, I should go by the word of the servant of God.
Shetani akajua huyu plus plus hizi, hata pengine mwana hangekuwa hai.
So the devil knew this one. All the calculation he has made, or it may be the child will not be alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko utumboni,
Because inside the intestines,
tena utumbo ukatwe.
and again the intestine is cut.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajaliwa kujali neno la unabii.
So she was unable to care the word of prophecy.
Enda kwa maombi, kwa imani yako,
Go to pray in your house and by your faith.
tumeomba. Haya, anapofanya haja mwana huyu, muwekee karatasi.
When the child is relieving himself, you put a paper down there.
Utumwa huo akaukubali huo, aibu hizo akazikubali huyo.
And he accepted that slavery. He accepted that shame of the child having relieved himself.
Za mwana ameenda haja, na si mwana mdogo, lakini achokore kila kitu
And it's not a small child. But then you scatter all that feces and then you go and throw it.
ndio akatupe. Amen.
Amen.
Mwana akaokolewa, chuma kikatoka kama kile kilichoelea.
The child was saved. The piece of iron came out like that one which floated.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyo ndiye Mungu wetu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
And that is our God of the founder mother, who is inside the servant of God, Emmanuel Kiamzungu, God of miracles, who is never overcome by anything.
Mzungu, Mungu wa miujiza asiyeshindwa na kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Asiyeshindwa na kitu.
Who is never overcome by anything.
Na tumemuona kwa macho, maana tulikuwa na kujali.
And we have seen him with our eyes because we were caring.
Amen.
Amen.
Maliza na Waebrania 2:3.
Let us finish up with the book of Hebrews.
Neno kujali.
The word caring.
Bwana mfalme wa Israeli anaokolewa
Why is the king of Israel escaping?
kushinda vita kwa kujali la nabii.
Overcoming the war. Because of caring. The word of the prophet.
Na nabii huonekana mtu mnyonge, yeye ni mfalme lakini hayuko peke yake.
And a prophet is seen to be a very weak man. He's a king. But he's not alone.
Haleluya. Ni mfalme kweli, majeshi yako nayo, lakini haendi vitani bila neno la nabii.
Hallelujah. Truly he's a king. He has the army. But he does not go fighting without the word of the prophet.
Anamfuata, je, niende au nisiende?
He follows to him and go, do we go there or not?
Mmoja akaenda kwa nabii akamwambia niende, akaambiwa usiende, maana nimeona utashindwa.
One went to the prophet and he told him, do we go? And he was told, do not go, because I've seen you being defeated.
Akasema haya, angalia huyu ananitabiria mabaya huyu.
And he said, now look, he's prophesying evil to me.
Amen.
Amen.
Mmoja hakukubali, akaenda akararuliwa.
One did not agree. So he went there and he was injured.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko hapa kwa Biblia hapa.
It is written in the Bible here.
Ukiendelea kusoma hiyo chapter yote utaipata.
If you continue reading that chapter,
Wewe uraruliwe kila siku kwa nini?
why are you injured every time?
Hili ufaulu hili.
You are not successful here.
Je, una mawazo ya nani?
What thoughts do you have?
Na wahubiri wako humu makanisani humu.
And preachers are all over the churches here.
Dada ni kweli. Dada ni kweli.
Truly, sister, you have these thoughts.
Hata una mawazo haya. Lakini cha kukuokoa wewe si vita na mumeo.
But the thing that can save you is not fighting your husband.
Tafuta amani.
Look for peace.
Itakuja tu, tunakuombea.
We'll come there. We are praying for you.
Unakaa chini wasema, hawa hawajui shida nilizo nazo.
So you sit down and say, these people don't know the problem I'm passing through.
Hawa hawajui shida nilizo nazo.
They don't know the problem that I have.
Wangejua shida nilizo nazo hawa, hawangesema nivumilie.
Had they known the problem that I have, they wouldn't say this.
Ndio maana vita haviotoki.
That's why the fighting is not going away.
Maana husikii mtu.
Because you're not hearing anybody. You don't hear anyone.
Husikii mtu. Unategemea akili zako.
You are depending on your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uko dhambini hivyo basi hutafaulu.
And you are in sin that way, you'll not be successful. You'll not be successful.
Hutafaulu. Tusomee hapo tufunge.
You read for us that verse and we end up.
Anasema kama hamtakuwa na kujali.
He says, if you not be caring,
Mfalme wa Israeli akawa na kujali.
the king of Israel was caring.
Wale wana wa Israeli wakawa na kujali.
The Israelites were also caring.
Wanaenda kukata miti kweli, mashoka ya kupata wako nayo, mapanga wako nayo, lakini mbona tuacha mtu wa Mungu?
They are going to cut the beam, but then they have very sharp axes. They have very sharp swords. But then why are we leaving the man of God?
Anasema nendeni.
He's saying, yes, just go.
Mbona twaenda bila radhi ya mtu wa Mungu?
Why are we going without the blessing of the man of God?
Mungu akawajalia kujali.
So God enabled them to care. We are beseeching you that we go together with you.
Twakusihi tuende pamoja nawe. Lakini wasema mambo ya ushauri hakuna.
But then you say, no. Concerning to be counseled, no, nothing like that.
Uko peke yako.
You are alone.
Pepo ana njama na wewe.
The devil has a secret with you.
Ana njama na wewe.
He has a secret with you.
Ana njama na wewe.
He has a secret with you.
Ana njama na wewe.
He has a secret with you.
Ndio maana waona huna kufaulu.
That's why you see you have no success.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana njama na wewe na mimi.
He has a secret with you.
Lakini uwe pamoja.
But you should be together.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kujali, kutambua la mwingine, la ndugu mwingine.
You are unable to be caring, to recognize the word from another person and a word from another brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tu.
You read for us.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him?
Hata leo nimesikia sauti kule moyoni.
I have heard a voice in my heart.
Kila siku wabeba Biblia ndogo.
Every day you are carrying a small Bible.
Pengine kuna mwingine anakwazika.
Maybe somebody is being offended.
Kale ka Biblia ka yule ndugu anashuhudia kila siku katika kampani kale ka Biblia.
That Bible of that brother is testifying every day, very small.
Pengine mwingine haoni akashuhudiwa na ndugu
Maybe one sees that when he's testified by a brother and he has a small Bible, does not feel like getting salvation.
na ka Biblia kadogo hajisikii kuokoka. Nikasema wacha leo niende na kubwa sasa.
Then I said, let me go to get today with a big Bible.
Na pengine mwingine yuko nikajaliwa kujali.
And maybe someone is there. If you are unable to care,
Haya, kama ulikuwa uokoki maana ile ndogo nimekuja na kubwa huko.
if you are not receiving salvation because I have a small Bible today, I've brought a big Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimesikia hiyo sauti tu.
I felt that voice.
Haya, ukasimama, umeambiwa ushuhudie.
Okay, now you stand up. You are taught to testify.
Na kila siku wabeba ndogo.
And every day you're carrying a small Bible.
Pengine kuna mwingine anakwazika na hiyo ndogo.
Maybe someone is being offended with that.
Hata hapokei neno litokalo kwa mtumishi wa Mungu.
He's not receiving the word that comes from the servant of God.
Si ubebe Biblia kubwa.
Why don't you carry a big Bible?
Maana wengine wanaokolewa maana ni kubwa.
Because some are saved because the Bible is big.
Haya, hili kubwa hili.
Okay, I have a big Bible today.
Ujaliwe kujali leo.
May you be enabled to care.
Amen.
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 Je, utapewa kujali leo?
Will you be made to care today?
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
And he's inside the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Mama mmoja akawa na vita vya aina ya kansa enzi hizo za mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi, ana mateso fulani na matisho fulani.
One mother had a fight of cancer. Those days of the servant of God, Mchungaji Musaidi, she had a certain persecution. A certain persecution.
Amen.
Amen.
Yanaombewa hayaokoki
Being prayed for, she's not getting salvation by preachers.
na wahubiri, ishara mbaya.
A very bad sign.
Lakini siku moja akamwendea mtumishi wa Mungu, ishara mbaya hiyo alikuwa nayo.
But one day, she went to the servant of God. That bad sign was together with her.
Amen.
Amen.
Akamwendea mtumishi wa Mungu.
Then she went to the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati huo mtumishi wa Mungu
And at that time, the servant of God
ana homa kali, lakini amejikokota hivyo, amekuja ofisini pale.
was having severe fever. But all the same, he had stumbled and coming here.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi.
That is the servant of God, Mchungaji Musa Idi.
Neno kutambua, alikuwa na homa kali, mafua makali, lakini yeye hakukaa nyumbani, akaja kwa ofisi siku hiyo.
So the word recognizing, he had very severe fever. Very severe fever. But he didn't stay at home. He came to the office that day.
Amen.
Amen.
Akaja huyo dada huyo ana vita, lakini akajaliwa kujali kutambua, akaingia ofisini.
She came. So that sister, she had a lot of fight. But she was unable to care and recognize. She knocked in the office.
Bwana asifiwe mchungaji.
Praise the Lord, Mchungaji.
Amen.
Amen.
Naomba uniombee hii shida yangu hii.
I am asking you to pray for me. I have a problem.
Mchungaji akamwambia, mimi vile waniona hata kuongea ni shida, mafua inatiririka, nimefanya tu kwa imani kuja kwa kule kupenda wandugu na wadada, lakini enda wazee wako huko wakuombee.
Then the Mchungaji told him, the way you see me, I am not able even to say. I have fever, flus. I have only come here by faith, just because of loving brothers and sisters. But go, there are elders there who can pray for you.
Akasema hapana, wewe hata kama uko hivyo, hata kama watoka makamasi, hata kama unatoka mafua mengi, lakini wewe ni mtu wa Mungu,
He said, but if even though you are that way, even though mucus are coming out, even if you have flu, but then you are a man of God. You pray for me.
niombee. Akasema kwa imani yako.
He said, okay, bye, according to your faith, close your eyes.
Haya, funga macho. Alipona mpaka kesho.
She was healed until tomorrow.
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 Neno kujali, kutambua.
The word caring and recognizing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitambua, alijaliwa kujali, kutambua.
She recognized. She was unable to care and recognize.
Ndio, hata kama kuna unyonge mahali hapa, lakini bado Mungu yuko hapa.
Truly, he has that weakness here, but still God is with him.
Akapaendea.
So he went to that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipona msiba huo mpaka kesho ni mzima.
She was healed from that calamity until tomorrow she's all right.
Na waomba tusimame.
Asking you to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipona msiba huo mpaka kesho yuko humu duniani anafanya kazi zake.
She was healed from that calamity until tomorrow. She's here living in the world. She's doing her works.
Je, wewe waweza kutambua mahali hata kama kuna vita, lakini useme huyu ni mtu wa Mungu?
Can you also be able to recognize a place, even if that place has a fight, but you are saying this is a man of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kujali, roho ya kujali.
The caring spirit. The caring spirit.
Si ulipona ukaona mengi, na Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
You were healed and you saw many things. And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Yale ambayo yamekushinda, Yesu hajabadilika, na ulipona lile na lile, maana ulijali, ulijali kuongozeka, ukaona kufaulu.
Well, then what is defeating you? Jesus has never changed. And you are healed from that and that because you are caring. You are caring in being guided. And you saw success.
Yesu hajabadilika, ni wewe umeondokewa na roho ya kujali.
Jesus has never changed. It's because the spirit of caring has gone away from you.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Wewe umpavyo mtumishi wako mengi mengi ya kutuokoa. Tunakushukuru kwa mchana wa leo. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, hubadiliki. Mbona ifanane umebadilika kwa ndugu yule na dada yule, na ulidhihirika maishani mwake, ukamwokoa, ukamponya, ukafanikisha njia zake, maana alikuwa anakujali. Alikuwa anakujali kutambua, alikuwa anakujali kuongozeka, alikuwa anakujali kushaurika, alikuwa anakujali kutoficha unyonge, alikuwa anakujali kupenda ndugu, alikuwa anakujali kuhesabu wengine bora. Lakini shetani alimfuata akamwondolea roho hiyo. Anategemea akili zake na ujuzi zake na bidii yake. Regeshea ndugu yule na dada yule roho ya kujali, kutambua, kujali, kuhesabu mwingine bora, kujali, kuhesabu bora hata mke wa nyumbani mwake, Ajaliwe kujali mashauri wake na mawaidha yake, maana wewe Mungu hutumia mwanadamu yoyote yule, awe mdogo awe mkubwa, kwa ajili ya wokovu wake. Sante Baba, naamini Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, naamini waenda kuiregesha roho hii kuhesabiana bora, kila mmoja na mwenzake. Kujali huko ndio kulifanya tupone mengi, na wewe hujabadilika. Sante kutenda kutimiza, sante kutimiza, sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
My blood brother, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Hajabadilika, hajabadilika.
He has never changed. He has never changed.
Bado ni wa kuponya, bado ni wa kuokoa, bado ni wa kubariki.
He still can save. He can still heal. He can still bless.
Umeondokewa na kujali, kumtolea Mungu anavyokuagiza.
The caring has gone away from you. Offering to God according to how He's commanding you.
Leo sauti hata ikajaje, unategemea akili zako.
Today, even a voice comes to you, you are depending on your own understanding.
Shetani amekupa kuchoka,
The devil has made you to be tired.
na uliona baraka zile na zile, ulikuwa na kujali Mungu anavyokuagiza.
And you saw those blessings and there and there. Because you are caring in whatever thing God is commanding you.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Humuoni tena akifanya miujiza, huoni tena akifanikisha njia zako, maana umeondokewa na kujali maishani mwako.
You are no longer seeing him doing any miracle. You are not seeing him successing your ways because caring has gone away from you.
Mwambie Bwana Yesu,
Tell Jesus Christ,
niokoe, uniregeshee roho ya kujali.
save me and return to me the caring spirit.
Kujali kutambua
Caring and recognizing the man of God you stood before us.
uliyemsimamisha, kujali kutambua
Caring and recognizing brothers and sisters.
wandugu na wadada, kujali kutambua ushauri wa mwingine.
Caring and recognizing the counsel from other people.
Umwambie Mungu nisamehe, maana wewe hujabadilika Bwana Yesu.
You tell God, forgive me, because you have never changed.
Leo nimekuwa nikitegemea akili zangu na ushauri wangu, sina la mwingine.
Today I'm depending on my own understanding and my own counsel. I don't take a word from another person.
Nimeondokewa na kujali
The spirit of caring has gone away from me.
kusikiliza la mwingine.
Listening to a word from another person.
Niregeshe roho ya kujali, maana wewe hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele.
So return to me the caring spirit, because you have never changed. You are the same to yesterday, today, and forever.
Uniregeshe roho ya kujali kama iliyokuwa ndani ya mfalme wa Israeli.
So return to me the caring spirit as it was inside the king of Israel.
Vifaa vyote ako navyo, silaha zote ako nazo, lakini haendi vitani mpaka aende kwa ushauri
He had all the weapons. He had all the missionaries. But he never went to war until he got the counsel from the man of God, Elisha.
kwa mtu wa Mungu Elisha. Ndio maana akawa na kufaulu na kufaulu na wewe leo washauriwa na nani?
That's why he was successful and successful. Then who is counseling you today?
Bado Yesu akukufanya ufaulu yuko, ni wewe umeacha kujali.
Still, Jesus who can make you successful is there. It's because you have forsaken the caring.
Hebu tumuombeni Mungu.
So let us pray to our God the way we are standing up.
Hivyo tumesimama. Sante Baba, tukushukuru. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe yule jana, leo na hata milele. Twakushukuru mfalme wa mbingu, twakushukuru mfalme wa mbingu, twakushukuru mfalme wa mbingu. Jalia ndugu zako Baba, kanisa lako hili, roho ya kujali, kujali kuhesabu bora mahali uliposimamisha wewe, kujali kuhesabu bora uliyemsimamisha mtumishi wako, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hujabadilika, hujabadilika, hujabadilika Bwana Yesu, hujabadilika Mungu wetu. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi. Mbona ufanane umebadilika kwa watu wako? Maana wameondokewa na kujali kutambua, wameondokewa na kujali kuonyeka, wameondokewa na kujali kuhesabu bora. Baba, samehe watu wako. Baba, ponya mioyo ya watu wako, ukawape kujali kwa jina la Mwokozi. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante mchungaji mwema, ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru Mungu. Asante Baba wa mbinguni, ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, tunakutukuza mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante mchungaji mwema, tunakushukuru.
Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Asante. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mama mwanzilishi, kuregeshea watu wako. Asante Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Baba amefika.
So our Father is with us.
Makofi kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
We clap to the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumpe nafasi
Let us give him a chance
azungumuze nasi.
that he may talk to us.
Karibu mtumishi wa Mungu,
Welcome, servant of God, and talk to us.
unene na watu wako.
Hebu tukae wapendwa.
Let us sit down, brothers.
Mimi yangu ni salamu tu,
Mine is on to greet you.
sina zaidi ya pale.
I don't have much to say.
Na yale uliyosikia ni Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza.
And what you have already heard, it is God himself was talking to you.
Kwa hivyo nawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Haya, tukae wapendwa.
Let us sit down, brothers.
Kwanza nashukuru Mungu sana kwa injili ya asubuhi ya leo.
First, I thank God very much for the gospel you have heard this morning.
Mungu anatafuta walio watu wake,
God is seeking for his own people.
anatafuta tu.
He's seeking for his own people.
Sasa kule kujali kusiondoke,
So that caring should not go away from you.
hiyo ndio inaharibu hiyo.
That is the thing spoiling.
Kule kujiona we ni bora, kule kuona we unafaa, hata unatembea lakini kule moyoni unasikia fulani si kama mimi.
Seeing yourself to be better. Seeing yourself to be useful. You are walking, but in your heart, you feel that so-and-so is not like me.
Na hao watu wako hata leo walianza kitambo, walianza kitambo hapa Bibiliani hapa, wanaenda kanisani Jumapili,
And those people are there even today. And they began long time. They began long time. They are in the Bible here. They go to church on a Sunday,
lakini mhubiri akamaliza injili.
but the preacher will finish preaching.
Haya, tumshukuruni Mungu
Okay, let us thank God
maana ametenda makuu.
because he has done great things.
Mmoja akaanza, mmoja akaanza.
Then one began. One, Luke chapter 18,
Luka 18 mstari wa 10.
verse 10.
Kizuizi cha maombi yetu.
The hindrance of our prayer.
Lakini kusikiwa na Mungu mlisikiwa kitambo,
But to be heard by God, you were heard long time.
tena natujua vile tulivyo.
And he knows us exactly the way we are.
Luka 18 mstari wa 10.
Look.
Luka 18 mstari wa 10 hadi 13. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali
Amen.
Amen.
Utaenda kusoma polepole nyumbani kwako.
You go read very slowly at home.
Lakini huu ndio ujumbe ambao unafanya
But this is the message that makes
njia zetu Mungu hasikii maombi yetu.
that God is not hearing our prayers.
Wewe unasikiaje?
How do you feel?
Hata ni vile ametiwa moyo mgumu huyo mtu.
That man was given a very hard heart.
Lakini kama moyo wako bado uko sawa,
But if your heart is still okay,
hata utashangaa, kumbe mtu huomba hivi.
you will be surprised. Can the man pray this way?
Yuko maombini tena anatarajia muujiza,
He's praying and he's expecting a miracle,
lakini anasema mimi si kama watu wengine.
but he's saying, I am not like other people.
Sasa alikuwa hapo hajakuwa mdhambi.
That place had not made him a sinner, saying that I'm not like other people, because there is a way there.
Kule kusema mimi si kama watu wengine, maana kuna njia hapo. Anaweza kusema mimi sifai, mimi si kama watu wengine jameni.
He can say, I am not good, I'm not like other people.
Yeye akatibua kabisa hilo birika.
But he spoke the whole truth.
Mimi sikosi kanisani,
I don't miss going to church.
na kila Jumapili sikosi sadaka na zaka.
And every Sunday I give tithe and offering.
Mimi si kama hawa.
I'm not like these other people.
Amemaliza maombi tena naye anangoja mashauri.
You have finished your prayers. And you are also there to be counseled.
Haya, sasa ukaenda mashauri useme mimi mhubiri ni mtu ambaye naona mimi ninafaa hata kuliko wengine.
Now you are going to be counseled. You tell the preacher, the preacher thinks that I'm good more than others.
Hata huyo Yesu mwenyewe hakusema hivi
Even Jesus himself never said that, that I am good.
kwamba mimi nafaa. Tunamwambia sisi, lakini mwenyewe hakusema.
We are telling him that he is good, but he never said that.
Sasa ili tufaulu, tumwambie Mungu kutoka leo, mimi na yule mtu wa zamani hapa moyoni
So for us to be successful, let us tell God beginning now. I have that old man in my heart.
najiona mimi ninafaa.
I'm seeing myself to be useful.
Kuna watu wanatembea na haki zao,
There are people who are walking.
anaenda makanisani lakini hana haki ya Mungu, ana yake yenyewe.
They are going to churches, but he does not have the word of God, but he has his own words.
Sasa Mungu atafanya kazi gani ndugu zangu?
Then which work will God do to you?
Yeye aliacha mambo makubwa makubwa mbinguni, akaja hapa kwenye jua kali pamoja na vumbi, maji chumvi, akaja.
He forsook all the great things in heaven, and he came here where there is hot sun, where there is a lot of dust, a lot of salt water, and he came.
Leo yale magonjwa ya mishipa yale yalienda,
Today, those diseases of hernia went away.
lakini unasema mimi si kama watu wengine.
But you are saying, I am not like other people.
Ulikuwa hujui dhambi yake pengine.
Maybe you never knew his sin.
Haya, dhambi ni hii ya kujiona we ni bora kuliko wengine.
Now, this is the sin, seeing yourself to be better than others.
Na Mungu hufanya kazi na mtu mnyonge,
And God is working with a weak man.
hafanyi kazi na mtu wa ajabu.
He does not work with a wonderful person.
Anaweza kuwa wa ajabu maana anajiona hafai.
He may be a wonderful man because you see yourself not to be worthy.
Sasa Mungu, Zakayo aliambiwa shuka,
Now, Zacchaeus was told to come down.
na si Zakayo peke yake, ni wengi wangeliko,
And it's not Zacchaeus alone. There are so many who are still there.
hata sahi wako.
And even at this time, they are there.
Hata hilo neno linalenga kuteremuka,
Even that word is aiming at you coming down.
ushuke chini, Yesu aje hapo akuokoe, atubariki, atupe amani, atupe furaha.
You should come down so that Jesus can come there to save you, to bless you, and to give you peace, and to give you joy.
Ndivyo Bwana Yesu na Mungu Baba wanangoja.
So Jesus is there waiting for you.
Je, sijui kama mtakuwa tayari Yesu aje hapo.
I don't know whether you'll be ready for Jesus to come there.
Hebu soma tena hapo.
You read again that verse.
Injili ni ile uliyosikia ile.
The gospel is the one that you've heard.
Mimi nakupa machache,
I'm just giving you some few words,
lakini kazi kubwa imepita.
but the great work has already passed.
Hebu soma.
You read again that verse.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga.
Amen.
Amen.
Acha hapo.
Stop there. Two men went up into the temple to pray. One was a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican.
Hata leo, hata sasa, asubuhi ya leo, Mungu ametuita, anataka tuwe karibu na yeye.
And even today, and even at this time, this morning, God has called you. He wants to be closer to you.
Na tayari wengi Mungu amewaokoa.
And maybe many of you have been already been saved.
Tayari mmefunguliwa, tayari mmewekwa huru.
Already you have been set free. Already you have been set free because God is faithful and He is looking to fulfill His word.
Maana Mungu ni mwaminifu, analitazama neno lake. Analitazama neno lake.
He is looking to fulfill His word.
Ni wewe na mimi tukubali kule moyoni
It's you and me to agree in our hearts that God forgive me.
kwamba Mungu nisamehe, kumbe nakosa yale mazuri, maana nina mipango yangu, kujiona mimi ninafaa, hakuna kujali.
I'm missing those good things because I have my own plans. I see myself to be useful, that I'm not caring.
Na ukikosa kujali basi
And if you are not caring,
haya, wanaenda kata miti, wakaona tusende peke yetu, tuwe na mtu wa Mungu mmoja,
okay, they're going to cut the wood. They thought it better not to go alone, but to be together with the man of God.
na akafanya hivyo.
And he did exactly that.
Leo ni wangapi?
Today, how many are there?
Ile chuma ilianguka.
That piece of iron fell down,
Haya, kale kapisi kake nako kakaenda.
and also that the handle also went down.
Haya, sasa unaangalia utaenda wapi?
Now they're looking at you, where are you going?
Mwambie nitaenda kwa Yesu Mungu wa mwanzilishi.
Tell him that I'm going to Jesus, God of the founder mother.
Tuna mahala pa kukimbilia.
We have a place to run to.
Mimi si kama watu wengine.
I am not like other people.
Neno la kushikitisha hata kutoa machozi.
Something very sad that can make you cry.
Roho chafu,
The evil spirit.
roho ya kujiona unafaa, unajua, hata una swali moyoni, sijui nakosa kwa nini.
The spirit of seeing yourself to be useful, that you know. You have no question in your heart. I don't know why I'm doing this error.
Unajua ni juzi tu nilitoa ng'ombe,
Because that day when I got a cow, and then I gave maize, and then I gave money.
tena nikatoa mahindi, tena nikatoa pesa, tena sijui nikafanyeje.
I don't know what else I did. No.
Tufanye kuhesabiwa hiyo haki.
Let you be counted or to be considered righteous.
Neno kujihesabu haki,
The word is counting or considering yourself righteous.
hii ndiyo dhambi, watu wa Mungu.
This is the sin, people of God.
Na kama siku ya leo tutanyenyekea mioyoni mwetu, maombi tunayoyaomba Mungu ameyajibu.
Unlike today, you are going to humble in your heart. The prayers that we pray, God is answering them.
Mungu ameyajibu.
God is answering them.
Amen.
Amen.
Mungu ameyajibu.
God has already answered them.
Wewe unazungumza magotini, nyote mumeenda kanisani.
But you are talking while kneeling. You have gone to church.
Neno kama hili liko hata kwa manyumba zetu hizi.
Such a word is there even in our homes.
Mimi kweli ningelikuvuta sigara,
Truly, I'm still smoking cigarettes.
lakini wewe nayo ambayo huvuti nawe umekoseka vivyo.
But the same, you who is not smoking also, you are also misguided.
Ukitaka tulale hapo kitandani hapo, haya, acha pombe kabisa milele.
If you want to sleep on that bed, you forget about your drinking forever.
Wa, huyu havumilii mtu.
Yeah? This one is not persevering anybody.
Sasa Mungu anashangaa.
So God is now surprised.
Mimi nilikuwa nakunywa pombe, leo sinywi.
I used to be drinking, but today I'm not drinking.
Na siwezi kuwadharau wale wenye kunywa.
And I cannot despise those who are drinking.
Na waombea tuwe karibu, sote tupate kumsifu Mungu.
I'm praying for them that we may be together.
Na naamini Mungu atafanya kazi.
And I believe that God is going to work with them.
Mungu atatenda kazi.
God is going to do that work.
Kizuizi ndicho hicho, watu wa Mungu, kujiona wewe ni bora kuliko wengine.
This is the hindrance, people of God. Seeing yourself to be better more than others,
Unatembea njiani na popote pale,
and neighbors and wherever you are,
lakini umebeba haki yako.
but then you are carrying your own righteousness.
Hata naenda kanisani na haki yake,
You are going to church, but you are very right.
ana biashara na haki yake.
You have a business, but you have your own righteousness.
Tuache ndugu zangu, neno kama hilo
Let us forsake all these words.
lisiweko mioyoni mwetu, liwe la Mungu tu.
They should not be in our hearts. It should be the word of God alone.
Utakuwa ni msaada mkubwa, utakuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi sote.
And that will be a great help. That will be a great help to all of us.
Kila mmoja atatoka hapa amejaa nguvu za Mungu.
Everyone will come out of this place having been filled with the power of God.
Amen.
Amen.
Je, muko tayari watu wa Mungu?
Then are you ready, people of God?
Tukiamini vile tumeomba, tunaamini Mungu amesikia.
When we believe the way we have prayed, we believe that God has heard.
Sasa tunaenda kufunga ibada yetu, lakini shukuruni watu wa Mungu kwa ujumbe wa asubuhi ya leo.
Now we're going to close our service. But be grateful, people of God, for the message of the day,
Watu wanatembea na haki zao.
that people are walking with their righteousness.
Yuko kanisani, mmoja aliniambia mimi ni mudhambi na laana, nakubali hayo,
You are in the church. One told me, I am a sinner, I have a curse, I agree that.
lakini huyo baba naye ana kidogo, yeye naye
But my father also has a small portion.
hata si mtakatifu kabisa kabisa, ana utu wake naye.
He is not completely holy. He has a certain condition also.
Hata ngoja Yesu huyo hata muona hapa.
This one will wait for Jesus and Jesus will never come.
Kwanza hiyo dhambi yenyewe kuhukumu ni dhambi tayari.
Even that condemnation is also a sin.
Haya, huyu ni baba tena unasema yeye hajakawa mtakatifu,
Now this is a father. And you are saying he's not yet holy.
lakini tunaamini sisi tulio hapa tumewekwa huru.
But then we believe that while we are here, we have been set free.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us all clap to the Lord.
Tusimame, tuinamishe vichwa vyetu.
Let us all stand up and we bow down our heads.
Pastor Azia atufungie,
Pastor Zia to close the service.
kama hayuko wako hapa wako.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa ibada njema ambayo Mwokozi mwema umetujalia Bwana. Umeona ile roho ya kutokujali imekaa ndani yetu Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa sababu umemtia nguvu mtumishi wako na kutukumbusha Bwana roho ya kiburi na kujiona unafaa inakaa ndani yetu. Ndio sababu hatuna kule kujali. Baba, ni asante. Tazama Mungu wa mwanzilishi, hivi sasa tuenda kufumukana. Jalia nyumba ya mwanzilishi wako ukaifunike Bwana Yesu Na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba kanisa lako Bwana ukalifunike Bwana Yesu na utukufu wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi vile ulivyotuleta kwa amani Bwana, naomba ukaturegeshe Bwana kwa amani, ukatutangulie, ukatuongoze Bwana na kuondoa kila kizuizi na kikwazo barabarani. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mwanzilishi tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tuiregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama. Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Aliyetupenda sana ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Music. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana